Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May I begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this opportunity to meet here. Sometimes we take it for granted that you go to bed and wake up the next day until you realize somebody else went to bed yesterday and they did not wake up today. So we say, Alhamdulillahi ala ni'matul hayat. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. We also thank Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of good health. We have people who went to bed yesterday. Today they are alive, but they cannot come here because they are not feeling okay. So we say Alhamdulillahi ala ni'mati siha. There are also people who are alive, they are healthy, they are not sick, but they are not here. They are doing other things, maybe ma'asiyah. Allah has not given them tawfiq to be in a place like this to discuss something that is useful for them fi dunya wal akhirah. So we also say Alhamdulillahi ala ni'mati tawfiq that we are here. We also thank Allah subhanahu wa ta'ala for the ni'mah of hidayah. We are Muslims. There are millions of people out there who will die without knowing Allah subhanahu wa ta'ala. It is not our wish. It is Allah subhanahu wa ta'ala who has guided all of us to be Muslims. So we thank Allah subhanahu wa ta'ala for the ni'mah of hidayah. This is a big thing, but I know for people who their grandfathers, their great-grandfathers, up to the end, they are all Muslims, you take it for granted. But for people who have tasted both sides, we know the value of being a Muslim, so we should not take it for granted, and we should protect that. Now you're told I don't have Kisomali. I speak very little Kisomali. Wahyar intas, wahyar. So I will speak, you choose between English, Swahili, or Kimasai. Which one do you choose? Which one do you choose? Masai. Okay, no, we'll not speak Masai because our daughter said no, we speak in English and Kiswahili and a little bit of Kisomali. I'll put a little bit. I've learned a little bit. I am a student of Kisomali. Now, I don't know why he gave me this topic of successful leadership. In Arabic, you'll say, Qiyadatun Najiha. Leadership that is successful. But I said, there must be a reason why your leader here, is he your leader or is not a leader? Is he a leader or not a leader? Is he a successful leader or a failed leader? Successful leader. How do you know he's successful? By his character, he was able to bring all of you here, okay? Some people would be busy watching Manchester United and Arsenal. I know most of you are Arsenal, but he was able to bring you here. That shows he's a successful leader. But the beauty of this lecture that I'm going to give to you is that it will be a successful leadership from an Islamic perspective. What inspires me is that any topic under the sun, can you get something in Islam to talk about it? Or there are some things Islam says now we have nothing in Islam. In Islam, do we have everything that we need in this world? Do we have everything that we need in this world? Yes. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah subhanahu wa ta'ala has told us there is nothing I've left out here. And I keep on saying this. I'll give you this example as you're waiting for technology here. Allah subhanahu wa ta'ala, because of his love for us, when he sent us down to this world, he did not allow us just to go blindly. Out of his mercy, he said, no, you need a book to guide you. So he brought down books from Injil, Zabur, and the others. And the last one is Al-Furqan, the Quran, which will live with us up to the end, up to the day of Qiyamah. Unfortunately for us, sometimes we believe human beings, tunawaamini wanadamu wenzetu kuliko vile tunavyomwamini Mwenyezi Mungu. Do you agree with me? Do you agree with me? I'll give you an example. Who is the manufacturer of Probox? Probox is made in Kenya.
La hawla wala quwwata illa billah. Ilahi kaab soria. Is it made in Kenya? Probox. Made in? La hawla wala quwwata illa billah. Okay, Toyota. Any Toyota made in Japan. Ama sivyo? Ama ni made in Garissa? Ama Wajir? Ama Shantaba. Unasema made in Shantaba. Maya. It is made in Japan. Okay? The Japanese, when he sold the car to you, to carry your things, to be taxi in Eastleigh, he also gave you a book. It is called a manual. Users manual. In Arabic they say dalil. Dalil liman yastakhdim hadhihi sayara. In that dalil, and I want you to listen very carefully. Degeiso. The Japanese told you, in the engine of the Toyota, you put oil. Okay, you agree with me? In the tank, you put petrol. What about in the tires, in the wheels? Katika magurudumu unaweka kitu gani? After 5,000 kilometers, wanakwambia you must do service to this vehicle. I have not seen any clever Somalis because alhamdulillah, the Somalis are very sharp. Do you agree with me? Are they very clever? I have not seen a clever Somali saying, Iskadaf wakan Japanese, iskadaf, wachana naye. I am going to come with a new way of using the Probox. In the engine, I am going to put susa. Instead of oil, I'm putting susa. Will it work? Can it work? In the tank, I am going to make shai. Anagel shai, I'll put in the tank. Will that vehicle move? And in the tires, because I don't want puncture every time puncture, I am going to put grass in the tire. Will that vehicle move? Because the manufacturer, الذي صنع هذه السيارة، لا نقول أنه خلق، لم يخلق، صنع، الصانع لم يقصد في هذه السيارة أن توضع السوسة، hajakusudia iwekwe susa ndani yake, hiyo gari iwezi kwenda. Kwa hivyo we have to follow the Japanese because he knows better the vehicle than me. Walillahi almathalu al'a. Man alladhi khalaqa al-ardh wa man fiha? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ameumba hii ardhi, kisha akasema yabna Adam, ewe mwanadamu, usipotee hapa na hapa. Hadha daliluka, dalili yako ni nini? Ni Qur'an. Almushkila, tatizo letu siku hizi tunasikiza mwanadamu lakini hatusikizi Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili nyingine, salatul fajr wakati wake ni gani? 5:30. Wangapi anasikia hayya ala salat, as-salatu khairu minan naum, anafunika zaidi. Lakini chief akisema Waria Ibrahim ama Waria Ahmed, bari saa moja kuja kwa ofisi yangu, utasema nitaenda saa ile ninataka. Utajaribu kufanya hivyo? Chief na Mwenyezi Mungu nani mkubwa? Kwa nini sisi tunamwasi Mwenyezi Mungu, tunatii wanadamu? Ndio Sheikh mmoja wa Misri, Sheikh Abdul Hamid Kishk, anasema khifna al-ibad wa lam nakhaf min rabbil ibad. Tunaogopa wanadamu na hatuogopi Rabbul binadamu, yule ameumba wanadamu. Taa ya wanadamu imekuwa ni zaidi. Sasa kwa nini nimefanya hiyo introduction? Kuambia as Muslims we don't want to look for other sources. We have everything we need. And I'm going to prove to you in the next few minutes that even on leadership, successful leadership, you don't need to go beyond Islam. It's there. I remember in 1996, huh? You put it down, eh? It's okay. I was invited to go to Senegal. Take care. No? Yeah, that's okay. Then I can even sit. Huh? Yeah. Although I love standing, but I'll sit. So I was invited to go to Senegal to talk about, the title of the conference was AIDS and Religion. AIDS and Religion. Then some Muslim scholars told me, Maya, this one did, tumekataa this title. We say Islam and AIDS. Islam has a lot to say about AIDS, but AIDS has nothing to say about Islam. Do you agree with me? Yes. So we say religion, Islam or any other religion has a lot to say about our lives.
So Islam has something to say about leadership, successful leadership. So I will shortly share with you now the slides that I've prepared for you. I will not go to all of them. I'll just go to a few of them. Number one, a leader. Even people who are not Muslims have tried to define who a leader is. Is a person who knows the way and he goes the way and shows the way. Alqaid la budda an yakun huwa alqudwa. Huwezi kuambia mtu sa'ar, we nenda, lakini mimi nasimama hapa, alafu nasema you are a leader. Like yeye angesema go for that conference, but me I'm not going for that workshop. Will he be a successful leader? No. So a leader has to show the way. Leadership is also 360 degree. First of all, can you lead others if you cannot lead yourself? Unaweza kuongoza watu wengine kama wewe mwenyewe huwezi kujiongoza? Na unaanza na nafsi yako. Ibda binafsik. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ibda binafsika. In kunta fi'lan anta qa'ida fabda binafsik. Halafu pia wale wenzako, kama sasa he's a youth, he's leading the other youth. We call that lateral leadership. People who are like you, you can lead them. Can a small person lead a big person? Is it possible? Yes. If they have the leadership qualities, he can lead. He's younger than me, but he's my leader here today because he's the one who organized me and he told me, Sheikh, come here. He's my leader. So you can also lead upward, people who are up. You can also lead people who are below you. You can also lead other subordinates, people working under you. So leadership is all around. Walakin ibda binafsika, anza na nafsi yako. Ni kama wamama wengine, na naona mashallah hapa sisters are more than the brothers, I don't know why. Unakuta mama yeye kama havai hijab, alafu ambie msichana wake hijab gasho, ule msichana atavaa kweli? Anaangalia hoyo, anasema hoyo maya, wandide staki. Kwa sababu ya nini? Mama mwenyewe she's not leading herself. Ama mzee unaambia kijana waria kali tuko so tuko haddan haddan wankudili dona haddan, na wewe unakaa hapo unaangalia TV, ule mtoto ataenda kweli? Ibda binafsika anta, ibda binafsika. Okay, so leadership tutaangalia hiyo yote, lakini from an Islamic perspective. Okay, what is leadership? Uongozi ni kitu gani? Tunaambiwa this is a process, ni utaratibu. Hiya nidham, huwa nidham ya nini? An individual influences a group of individuals to achieve a common goal. Mtu mmoja fard, yaqudu al-akharin, anaongoza wengine litahqiq hadafin muayyan, ili kuweza kupata lengo fulani. Wacha niwaulize swali, lengo lenu la hii conference ni nini? He is your leader, he brought you here. Do you know why you are here? Somebody tell me. I want to be like a school teacher now, and you my students, only for today. Why are we here? Limadha ji'na huna? Mal hadaf min hadhihi dawra? Man yaqul li? Naam. To achieve knowledge. After achieving knowledge, what next? Huh? Use that knowledge to guide your life and guide others. Ama sivyo? We want to see better people. And especially today, when Muslims are viewed as what in this country? If there is an explosion somewhere, the first suspect is who? Muslims. I have tested when I'm dressed like this, without this, I am not screened very much. But when I am with qamis and this, the screening is so much. Because people, they see a Muslim, they see a potential terrorist if he's very small, a current terrorist if he's young like you, a retired terrorist if he's old like me. La mafar. So it's good you're organizing this now to show there are better things we can do. We are showing leadership in this age. So it is that process. And tunapozungumzia, give me an example of a leader in Kenya. Must you mention the people in parliament? Are they the only leaders? Even you in the family, you are a leader. If you are a mother, you are a leader. If you are a father, you are a leader. If you have a group of youth like you people, you are also a leader. So don't look at only those leadership there, Adan Duale, Junet, and the others. No, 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 no. Even you people here are leaders. Okay? Look at that picture. What can you see there? Fish. What do you call it in Kisomali?
Ma? Okay, whatever. Two, you have two Kisomalis. This is Gare. Okay, whatever you call it. Eh? Who is the leader in that? How do you know it is the leader? Is it because of the color? Why? It is in front. Eh? What do you think it is telling the other fish in their own language? Soba, eh? Let's go. Ama sivyo? Eh? Jitka wakan. Jitka wakan. Ama sivyo? Is my Kisomali? Am I trying Kisomali? Very good. Okay. Must the leader always be in front? Can you be behind also? Look at those. Can you see those two pictures? Can you see them clearly? My daughter's here. Can you see the picture? In the first one, where is the leader? In front, eh? What about in the second one? Where is the leader? How do you know he's the leader? Because we say the leader must lead. Can you say this guy is leading there? He's not a leader. Okay. He's directing, eh? But can you be a leader and direct? You can't. Okay. I'm going now to Northeastern Province, a place called Shantabak. A small boy has some ngamia ya babake, Gelo. Ako na nyingi ametoka naye. He is leading 100 ngamia. Who is the leader? Is it the ngamia in front or the boy? So can you lead from the back also? And direct. Otherwise, if you're going to tell me ile ngamia iko mbele ndio inakuongoza, subhanallah, inaonekana hapa iko susa, susa ndio iko kwa kichwa. Okay? So you can even lead by guiding, ama sivyo? Lakini nimeona ngamia Northeastern unatembea mbele inakufuata nyuma, ama sivyo? You can lead from the front, eh? Ngamia, ama sivyo? Eh? Ama zingine kwanza loh lazima ukae huko nyuma, eh? Na eri unakaa nyuma ama mbele? Mbuzi. Are you Real Magar or Real Badia? They don't know about goats, eh, and sheep. Eh? Haya. Now, can you be in the middle? Who is the leader here? This looks like what? A school, eh? School children. I'm a madrasa teacher, Duksi, and the teacher. But it cannot be Duksi because something is missing here. The stick is missing here. If there was a stick, I would say Duksi teacher is there. But without the stick, Maya. Okay. Who is the leader there? Who? The one standing. How do you know he's the leader? What are these people doing? Working. They are working. What kind of work? They are sailing in a boat. Who is giving them direction? This is where we are going. Yeah. How do you know he's giving direction? Yeah, he's looking in front. He's saying, here, we can pass through here. There is no Morodi here. There is no Libaha here. There is no Waraba here. Sobaha, we can go. He's giving the way. It is clear. So that is a leader. So these are just pictures to show you examples of leaders. Now, we want to look at the concept of leadership in Islam. And we look at some verses from the Quran. Subhanahu wa ta'ala, Allah tells us in the Quran, وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ. Okay, darajat. Liyabluwakum fima atakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwanza amejalia baadhi yetu wako juu ya wengine. Hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia tarehe ya binadamu, watu wote hawako sawa. Kuna wale ambao wanaongoza na kuna wale ambao wanaongozwa. Lakini swali ni hili: ni kitu gani inatuongoza sisi kama Waislamu kujua huyu anafaa ama huyu hafai? And I'm going to criticize you a little bit, allow me, and criticize myself also, to understand the difference between following the teachings of Islam and following our own understanding of leadership. For example, when you are electing a member of parliament in Garissa, or even in Eastleigh, because he's also a Muslim, what do you look for? What qualities do you look for? What qualities do you look for? For example, if I went to a place like northeastern Garissa, Ibrahim Lethome from Kajiado, Masai, I am vying for a seat there. Will anybody vote for me? Maha. Why? I don't belong there. Ama sivyo? Ama sivyo? Tasema, Ria, Halkan, you cannot come here. You go to your place. Okay, what will you look for? Nani kabila yangu? Ama sivyo? Ama sivyo? Utaangalia kwanza kabila yako, utaangalia clan yako. Kama ni Ogaden utaangalia huyu ni Abduwak ama ni Abdallah ama ni Auliahan. Na hata kama ni Auliahan unataka kuangalia ni Hawis. Ukienda Hawis unataka kujua kama ni Turaade, alafu unataka kujua ni rail gani, ama sivyo? Is it true or not true? We look for our clans and the rest. But if we were strictly following the teachings of Islam, what kind of leaders should we choose? First of all, people who have knowledge. People who are fearing Allah. Somebody, if you tell them, Ila, wariya, ilahi kahafsu, sema, Allahumma ja'alni min al-muttaqin. But if you choose a leader who you tell them, Ilahi kahafsu, kwambia, shauri yako, kwenda huko, then this is not a good leader. But to guide us, let us look at the sources of Islam, Masadir Tashri. And Masadir Tashri, they give us everything, the sources of our knowledge. We don't need to go to America. We don't need to borrow from Russia. We don't need to from anywhere else, from Allah subhanahu wa ta'ala. We look at the Quran, we look at the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, then we look at Khulafa ar-Rashidin and As-Salafuna Salih. Then we'll find the principles of Qiyada. So min aina lana hadhihi al-mabadi? Where do we get these principles from? From the Quran, from the Sunnah, from the Khulafa ar-Rashidin and the Salafu Salih. If we do that, we'll not go wrong. And let me tell you, even those who are not Muslims, they have agreed now that we have the best principles in leadership in Islam. And sometimes it's always good to compare between what you have and what the others don't have. I am a lawyer by profession. Sometimes I'm called to forums to discuss about human rights. Human rights internationally. Unaacha tu wanazungumza, unakuja na moja tu, wananyamaza wote. Listen to this. Wanasema, the first human right in the International Convention on Human Rights is the right to life. Haki ya kuishi. Wanaandika, every human being has the right to life. Wanaeleza vile yao ni mzuri. Mimi ninakuja na aya moja tu. Aya moja tu inamaliza hiyo yote. Degeiso, sikizeni. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, Suratul Maida, and this is the verse I use and you as leaders you should use it. Mwenyezi Mungu anatuambia, min ajli dhalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama. Show me any document anywhere in the world with that. Hakuna. Fakaannama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fakaannama. Wallahi, there is nothing like that in any document in the world. Why do we have to run after other people? Go back to the Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini katika Qur'ani? Qad ja'akum minallahi nuran wa kitabun mubin. Nuru Mwenyezi Mungu ametuletea na kitabu ambayo iko wazi, Qur'ani. Ndani yake iko kila kitu. Hata wale ambao si Waislamu wakitaka wanaweza kupata ndani yake. It's a guidance for everybody. Nataka tuanze hapa, the type of people that Allah will give guidance to. Kuna condition, hunaka shurut. Ili Mwenyezi Mungu akuongoze uwe wewe ni qaid najih, kuna sharti. Na hiyo sharti sitaitoa mimi, narudi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia kisa jidal baina Ibrahim alayhi salam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemchagua Ibrahim akasema nini? Inni ja'iluk linnasi imaman. Mwenyezi Mungu anamwambia qala inni ja'iluka linnasi imaman, nimekuchagua wewe kuwa kiongozi. Ibrahim amefikiria familia yake. Kama angekuwa ni Auliahan, Ibrahim alikuwa Auliahan ama alikuwa Turadi ama alikuwa Abduwaq, hatujui. Ameangalia familia yake, si mbaya kuangalia familia. Akauliza nini? Anamuuliza Mwenyezi Mungu, qala wa min dhurriyati, na watoto yangu na kizazi yangu na wajukuu wangu. Jawabu ya Mwenyezi Mungu ni nini? La yanalu ahdi dhalimin.
Kama ni dhalim, maya hawezi kuingia hapo. Mwenyezi Mungu amekataa, wandide amekataa. Kwa hivyo dhalim, you cannot be a dhalim and be a successful leader. Ibrahim ameambiwa na Mwenyezi Mungu jawabun ambayo iko wadhihi kabisa hapa. Hapo hiyo dialogue Mwenyezi Mungu anamwambia, if you are an oppressor, you cannot be a successful leader. If you are a tyranny, a dictator, you cannot be. If he stood here and say, hakuna kuzungumza hapa, scams, nikisikia mtu anazungumza, yalla, barra, toka nje. This is a dictator, he cannot be a successful leader. Ama yeye anajiona yeye ni hogweini, alafu kuna ingine yere kidogo anamuumiza. Dhalim, hadha dhalim. Nimesikia hadithi hapa amesoma Sheikh, ittaqi da'wata madhlum, ogopa dua ya yule ambaye ni dhalim. Kwa hivyo kitu ya kwanza, bila dhulma. If you are a dhalim, huwezi kuwa kiongozi. Hiyo ni sharti katika Qur'ani. Halafu limadha nabhath an qudwa min ghairina? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ma lana nabhath an qudwa fi makanin akhar. Kwa nini tutafute kudwa mahali ingine? Nyinyi mnahitaji kudwa ingine ama Rasul anatosha? Rasul anatosha ama atoshi? Na nyinyi vijana anatosha ama atoshi? Na saa zile unanyoa nywele punk hivi kama Balotelli. Are you following Rasul ama Balotelli? Unaweka nywele hivi. Unaitwa Balotelli ama nani? Balotelli. Wakati unavaa miniskirt na nini, unafuata nani? Rayana. Nini? Anafuata nani? Wewe umejulia wapi? How did you know? Almuhim, even in leadership, qudwatuna huwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hata fi alqiyada. Was a Rasul a successful leader or not a successful leader? So we follow him or we don't follow him? We follow him, inshallah. Let me tell you, even non-Muslims have said, there's a guy here, he's called Michael Hart. He said, among the 100 persons, most influential persons in the world, he said it's Muhammad. No? He said number one among the most, and this is not a Muslim, but he said that, وَشَاهِدَ شَاهِدٌ مِنْ أَهْلِهِمْ. هذا ليس مسلم ولكن شهد بذلك. سما أحسن الناس في القيادة محمد صلى الله عليه وسلم. And all these people. So they say, if you want lessons on leadership, irji ila sirat Rasul sallallahu alayhi wasallam. Angalia, Mtume ameanza Maka, ameanza na watu wangapi? Maka. Wachache sana, ama sivyo? Watu ya nyumbani yake. Awal man aslama minan nisa, man huwa? Man hiya? Khadija. Min ar-rijal, min al-shabab, majmua, ama sivyo? Wachache sana. Imagine ameanzia hapo with all the problems Quraysh wamemletea, akafanya wawe organized, wakakutana kwenye ile dari inaitwaje? Dar al-Arqam. Ameanza kukusanya. He was showing leadership. That is qiyada. Slowly wameenda Madina. The group was bigger now. They can even fight now. Then after that, iqamat ad-dawla. Was he successful or not successful? Very successful. Do you agree with me? Yeah, imagine the Prophet sallallahu alaihi wasallam was that successful. Okay? If you look at the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, there is a lot of emphasis on leadership. One of them that I'll take is kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an leadership. Each one of you is a leader. If you're a mother at home, if you're a husband at home, and you'll be asked by Allah subhanahu wa ta'ala. Mas'uliyah. Here mas'uliyah amam Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Life without leadership, how would it be? Let us not look at life outside the house. Imagine in your home, if you're a mother or a daughter or whoever, you're a son. In that house, if there is no leadership, how will life be in that house? Somebody says, one of the boys says, Hoyo, aniga anjera wan raba. Haya. The other one says, yeah, Maya, bosho ana wan raba. Hadan. Mwingine anasema, digir wan raba, chapati o digir wan raba. Kila mmoja aende jikoni akapike. Hiyo nyumba itakalika kweli? Mama, hiyo nyumba itakalika kweli? There has to be leadership even in the kitchen. Wakati ya kulala pia kuna leadership ama hakuna? Nasikia mzee anasema hapana, sasa please. Yeah, wende wakalale ndio kesho amke salatul fajr. That is leadership. Okay?
Asubuhi kuna mtu anaamsha watu, haya seho, ni seho ama ni soka? Sio seho, mwambie saha, seho, seho. Hapana, it's opposite. Eh? I am learning, I am a student of Kisomali. One day I'll be speaking fluent, inshallah. Okay? So there has to be leadership. Even here is Eastleigh Mall. Is there leadership or no leadership? Here in this group, do you have leadership or not? Life without leadership will be like the devil's workshop. I don't know how the devil's workshop looks at. I have never been there, but it's chaos. Jazakallahu khaira. Mahsan. Okay? If you look at the Khulafa Rashidin also, they gave us very good examples of leadership. Sacrificing. And look at, sometimes I tell our political leaders when I get a chance to talk to them, I tell them, Ta'ala, just come and look at the leadership in Islam. One of the Khulafa, when he was a leader, he was worried that Allah subhanahu wa ta'ala will ask him if donkeys, demir, unajua demir, if it has no path to pass, he was worried he will be asked by Allah subhanahu wa ta'ala. Do our leaders care about, not the mere, do they care about even human beings? No, they don't care about human beings. Okay, so we have a good example from the Sahabas. Now, step one, we are going to look at now, nukta, nukta, some of the principles that a good leader will have. Number one, faith and belief. Al-Iman. Yule ambao hana imani, huyu hawezi kuwa qaid naji. Mwenyezi Mungu anatuambia hapa, Allah, hebu nisomeeni sioni vizuri. Okay? Naam. Waliyu man? Allah waliyu man? Alladhina amanu. Kwa hivyo ikiwa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuongoza. Na hiyo imani kwanza, you have to believe in Allah subhanahu wa ta'ala. Believe in yourself also that I'm doing the right thing. Believe in others. You have to listen. Sheikh, do you listen to the others? Wait, wait. So go here. Does he listen to you? So a good leader. Very good. Sorry, I'll keep on testing by practical examples. Okay? So you have to believe in yourself and also others and their opinions. A leader who does not fear Allah subhanahu wa ta'ala, will he fear to oppress you? No, he will not fear to oppress you. If he does not believe in himself, is this the right thing to do? That is not a good leader. Again, he has to trust in Allah subhanahu wa ta'ala. Look at Musa alayhi salatu wasalam. When he was with Bani Israel, ameenda nao mpaka kwenye Al-Bahr Al-Ahmar. Nyuma yake adui. Man hadha al-adu? Anaitwa nani? Na mbele yake kuna nini? Bahar. Maji mingi sana. Na sio maji kama ile mto ya Garissa pale madogo, maya kubwa zaidi. Wale Bani Israeli wamesema nini? Inna la mudrakun, ama sivyo? Wametushika hapo, khalas wadamati, khalas wadamati, khalas. Musa amejibu nini? Akasema kalla inna sayahdin. Hadha imanun billah. Yu'min biannahu ala tariqin sawa wallahu sayunajjih. Mwenyezi Mungu atam. Lakini angeanza kusema khalas, lete karatasi niandike wasia wili yangu sasa mimi ashhadu an la ilaha illa Allah, khalas wadamati. Is that a good leader? You have to trust inna ma'i rabbi sayahdin. Al-iman billah qawi. Lakini ukiona mtu dhaifu, hadha laysa. Ama usiku nyumbani kina mama, umesikia waizi wamekuja wanagonga gonga, fungua mlango, alafu mzee anasema khalas khalas ma ante wadamati khalas. Huyo ni mzee kweli, anafaa kuwa kiongozi kwa hiyo nyumba? Khalas bas biyoken biyoken, huyo anafaa kuwa kiongozi? Has to be strong. Mwambia oria waran ken waran ken lete, unaona, yes, this is a leader, ama sivyo? Mpaka mama anasema naam, alhamdulillah, hapa kwa hii nyumba iko libaha hapa, hapana machezo, ama sivyo? You have to believe in yourself. Lakini ukianza kuwa ovyo ovyo, wal muslimu qawi khairu, al mu'minu qawi khair, naam, walakin fi kullin khair wa fi kullin khair wa fi kullin khair, lakini nahitaji ila qawi knowledge and wisdom. You don't want to be led by a person who has no knowledge. Remember the importance of knowledge, ilmu katika Uislamu. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu ya kwanza anateremshiwa wahi, ameambiwa nini? Iqra, ama sivyo? Liannaka huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ya ilmu.
Mpaka mwisho anauliza, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina? Haiwezekani, wale wanajua na wale ambao hawajui. Kwa hivyo huwezi kuchukua mtu demer maziwa lala unasema hii ndio kiongozi yangu. Maya, lazima awe na knowledge. Na kumbuka, ulama warathatul anbiya, wale wenye ilmu ndio wanaongoza watu. Alhikma aidan, awe na hikma, anajua nitafanya huyu mtu yuko vipi. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi. Kuna badwi mmoja amekojoa, amefanya kadha msikitini. Umesoma hiyo kisa? Umesikia hiyo kisa? Maswahaba wamekasirika. Kama ingekuwa hapo uende msikiti ya Sheikh Umar alafu ufanye kadha huko msikitini, what will happen to you? Utachapwa ama sivyo? Mbaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Wacha amalize, ama sivyo? Waria, endelea, maliza. Angalia, ametumia hikma. Wakati umeanza kadha alafu mtu akwambie stop, ni rahisi ama ni ngumu? Ngumu sana. Ametumia hikma, sema skada, wacha amalize. Alafu angekimbiza yeye, angemwaga hiyo kadha kila mahali kwa msikiti, ama sivyo? Ama sivyo? Kwa sababu inamwagika, sema skada, suk suk. Halafu hadha rajul jahil la yarifu alislam, ametumia hikma. Alipomaliza ameambia sahaba, haya chukueni maji mwagilieni hapo. Mwisho huyo jamaa amefanya nini? Amesilimu. Angalia, ametumia hikma. Akasema chukua miti huko, yalla yalla, dil haddan dil dil, maliza kabisa. Lakini ametumia hikma. Kwa hivyo kiongozi ni lazima atumie hikma ndani yake. So another quality of a good leader is knowledge and wisdom. There's a difference between knowledge and wisdom. Kuna mtu unaweza kusikia huyu ako na PhD lakini hana wisdom. Hakuna tofauti yeye na Demer, hakuna tofauti. Kwa sababu hana wisdom, hajui ni wakati gani wa kutumia ilmu hii, ni wakati gani wa kutumia ilmu hii. Kama nyumbani mara nyingine unasikia baba na mama wanapigana, tatizo ni nini? Hakuna hikma, hawajatumia hikma. Lakini akitumia hikma, kwa mfano mama amesema, mama mzee anaenda kazini, anamuita Uria kali halkan. Mnaita wazee hivyo? Mnaita Uria au mnahitaji? Mnahitaji Avariel kwenda, unahitaji mzee wako Avariel? Mnafaa muite jina mzuri, unamuita maano kal sugu wahyar maano, ama sivyo? Na kama ni wewe unamwambia maante, sio unamwambia nag sug nag sug maya. Unatumia hikma, unamuita jina mzuri, ama sivyo? Unaita jina mzuri. Hiyo ni hikma pia, kuita jina mzuri ni hikma ama sio hikma? Lakini ukimuita nag halkan kali oria maha sikuji ninaenda. Na wewe badala ya kumuita mzee jina mzuri, oria kali yaka, muite vizuri maano, na atapatia kila kitu, ama sivyo? Hata wewe ukitaka hoyo yako akupatie kitu, unaenda kushika hapa hoyo hoyo la agwar wanraba, atakupatia kweli? You use hikma, unamwambia hoyo maano maanto hoyo wankujaala maanto, Mwenyezi Mungu akujalie, you are the best mother in this world. Atatoa ama hatoi? Anafungua ile yote iko huko anakupatia. Umetumia nini? Hikma. So hikma is enough. So even a leader must use wisdom in whatever they are doing. So wisdom in leadership. Ukiangalia Suleiman ametumia hikma kubwa sana. Unaona? Kuna kisa ambacho wanasema Suleiman ameletewa kesi ya mama wawili wanabishana kuhusu mtoto. Kila mtoto anasema huyu ni wangu. Mwingine anasema, kila mama anasema huyu ni wangu. Mwisho amesema nini? Lete kisu tukate, uchukue nusu nusu. Mama mmoja amesema sawa, nipatie nusu yangu. The real mother amesema nini? Hapana, wacha tu achukue. Amesema huyu ndio mama ya mtoto. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa anatumia hikma. So a leader must be wise, sio kuzungumza ovyo. I'm not going to mention names because I'm a lawyer, I know the sensitivities. I'll just mention the incidents. As a leader, something happens, then you speak without thinking. It will haunt you later. Kwa mfano, as a leader, I'm not mentioning names and please don't think about any names. I'm just talking example. Mtu anasema, sisi tunakula nyama, nyinyi mezeni mate. Is that wise for a leader to say that? No, you are telling them when you are a leader, unakula. Don't wewe, sijasema jina ya mtu, orea, skata. Aya. And there are so many other examples. A leader has to be wise what they say and what they do. Okay?
Courage and determination. Ash-shajaa wal azima. What do we say courage in Kisomali? Huh? Yeah, it is the opposite of fule. Si ndio? Fule ni ile coward, eh? Anahitaji yule mzee anasema khalas wadamat. Anahitaji fule. Yeah. Courage is the opposite of fule. Determination, what do you call it in Kisomali? Yeah, umeamua. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kiongozi anafaa kuwa na hiyo. Umekaa hapa kuna shida fulani na nini, khalas, amefanya shura, amefikiria, amefanya istikhara, anambia bismillah tawakkalna ala Allah. Ako na hiyo determination. So a person must have strong faith, belief and the complete satisfaction of the righteousness. What we are doing is the right thing. First of all, unafikiria, ikishakuwa this is the right thing, unaambia watu twendeni tukafanye hiyo. As a good leader, consultation. Na hapa ndio many leaders go wrong. Shura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amruhum shura bainahum. Mwenyezi Mungu ameamrisha lazima shura. Did you do shura before you invited me here? Did you make shura with others? You did shura? Okay, fine. Yeah, I'm trying to test whether he's a good leader, whether he consulted you people, okay? Now, shura is important because when you consult other people, they support what you are doing. But if you do not consult them, they will not support. Did the Prophet ﷺ make shura with the Sahaba or not? Give me one example. Mfano mmoja, mmesoma sira. From here, one, when? The Battle of the Trench. Very good. Imagine that is what I have here. Had you seen it? Okay. What happened is that in the battle of, there's a battle here, the people are coming. We are not able to defend because we are not that strong. They made shura and they dug the trench. And sometimes the Prophet ﷺ would even give in his opinion and allow the opinion of others. Ghazwat Uhud. The opinion of the Prophet ﷺ in Ghazwat Uhud is we wait for the enemy to come. That was his opinion. The other Sahabas, they say, Maya, this is not the right. We go outside. Because when the enemy comes, we'll suffer more. Did he follow or he did not follow? Although they lost there, it's because they did not follow the leader, but he listened to them. Even when he wanted to keep the army in a valley, one of the Sahabas asked him, Ya Rasulullah, ahuwa wahyun nazal? Akasema no. Akasema in kana hadha harbun wa makida fa hadha laysa makan munasib. Akamwambia ondokeni hapa. So he was consulting. A good leader must consult, and you must always insist on unity. Unity, unajaribu kufanya ile kitu ambayo inaleta watu pamoja, isiwe ni katika maasia, lakini isiwe katika maasia, iwe katika haki. So mutual consultation is one of the qualities of a successful leader. Morality and piety. Morality inaingia katika akhlaq, piety kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. And the sign, one of the signs of mtu anamuogopa Mwenyezi Mungu ni akhlaq yake. Mfano, mtu anakwambia mimi naogopa Mwenyezi Mungu, ataqwa hahuna. Si ndio watu wanasema hivyo, ataqwa hahuna. Alafu unamkuta huko anakula miraa ama anakula mugoka. Iko takwa kweli hapo? Ama wengine haswali, ukimuuliza oria, kwa nini hauswali? Ataqwa hahuna. Mwingine anaenda sharbul khamr, oria maha, ataqwa hahuna. Iko takwa kweli hapo? Ataqwa lazima ionekane katika akhlaq. Ama msichana anavaa zile tights ama micro miniskirt, alafu anatembea na nywele huko, alafu ukimuuliza nini maha, ataqwa hahuna. Iko takwa kweli hapo? Ataqwa lazima ionekane katika akhlaq yako. Kwa hivyo the two go together. A good leader must be morally upright and he must be a person who fears Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia the Holy Quran imeweka a lot of emphasis and halafu morality and piety inamfanya mtu awe humble, mutawadhi, tawadhu. Angalia Abu Bakar radhiallahu anhu alipochaguliwa kuwa Amir al-Mu'minin, siku ya pili yake amepatikana akienda Garissa Shopping Center ama Garissa Mall, Eastleigh Mall, ameenda kufanya biashara. Alafu watu wamemwambia, ya Amir al-Mu'minin, maya unaenda wapi? Sema naenda kutafutia watoto yangu riziki. Amemwambia hapana, mshahara yako itatoka kwa Baitul Mal. Alikuwa anachukua tu ile kidogo, na wakati amefikia katika sakratul maut Anaambia watu yake, kitu yote imebaki kwa nyumba pelekeni kwa Baitul Mal. Sitaki kufa na iko mali hapa. Lakini Kenya ukichaguliwa kama kiongozi, kama ulikuwa unaendesha baiskeli, unaendesha gari gani sasa? VX, ndio ama sivyo? Na ukikosa kuendesha VX unasema mjinga huyu, ng'ombe hii ng'ombe ameshindwa kujisaidia, ama sivyo? Haya, amekuja sasa Umar ibn al-Khattab baada yake, wamesema tunakuongezea mshahara. Hebu MP yetu yote uliza, tukuongezee mshahara, unafikiri jawabu yake itakuwa nini? Kwanza wanajiongezea wenyewe, ama sivyo? Si wao ndio wanajiongezea? Umar amekataa, amekataa kabisa, amesema ile kidogo ndio hiyo. Ali radhiallahu anhu, kuna siku moja baridi kali kabisa, amejifunika shuka mzee, na yeye ni Amir al-Mu'minin. Tasawwar, tawadhu. Hapa sisi viongozi wetu wako na hiyo tawadhu? They are not successful leaders. Ukimuita kwa mfano anakuuliza, mko hoteli gani? Ati tuko Eastleigh Mall. Ah, hapana. Kama mkutano haiko Laico Regency, badamate siwezi kuja huko. Ah, mheshimiwa. Ama sivyo? That is not a good leader. A good leader anafaa kuja mahali watu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo. Unakumbuka wakati wa Khandak, Rasul amesimama anaambia haya, chimbeni huko, chimbe. Amesimama ye mwenyewe anachimba na wao. Hadha tawadhu. Kwa hivyo kiongozi anafaa awe na tawadhu ndani yake na tuna uongozi. Halafu pia ajue kuwa hiyo ni masulia, hadhi masulia, laisa sharaf. Wao wanafikiria hii ni sharaf, na ndio sababu wanataka kuitwa nani? Mheshimiwa. Ya laitahum yantadhiruna hatta nusammihim mheshimiwa, yusammuna anfusahum. Unaona? Hakuna haja ya kujiita kama ana masmuka ismi Taqiyu Ibrahim. Man qala laka annaka Taqiyu Ibrahim ama muhtaram Ibrahim. Wacha wengine wakuite mheshimiwa, si wewe mwenyewe. Lakini hao ukizungumzia ya wai andika mheshimiwa XYZ, si ungoje watu wakuite mheshimiwa. Anta khadimun nas, masulia amama Allah, satusal amama Allah. Kwa sababu wanakosa nini? Tawadhu. Umar ibn al-Khattab alipochaguliwa amesema kwanza hii kitu mimi sijatafuta, hajafanya campaign, amechaguliwa. Akasema mkiona mimi ninakwenda sawa, you follow me. If I am wrong, correct me. Do any of our leaders say that? Actually one of the sahabas alikuwa pale amemwambia Umar, ukikosea, ukifanya vizuri tutakufuata, ukikosea tunakunyoosha na hii. Ilikuwa ni nini ameshika? Yes, kaambia sana qawimuka bihadhi. Hakadha alqiyada alislamia. Okay, lakini msichukue please, ilahi kahafso, usiharibu. Communication, communication, kuweza kuwasiliana na watu. Do you know if you are married, you are married because somebody communicated with you? Do you agree with me? If you are married here, do you know you are married because you communicated with somebody? Do you agree? Without communication, mngeweza kuoana kweli? Do you know you are here because there was communication? I am here because he communicated to me. You're doing business because there is communication. You're walking in the streets because there is communication. Without communication, bila ya mawasiliano, the best idea is useless. Hata din, anta muslim lianna hunaka man balagha risala. Kuna yule ambaye amefikisha hiyo risala, ama sivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake kubwa ilikuwa ni tabligh, ama sivyo? Yeah. Wama alaika illa albalagh, fikisha ujumbe. So communication. Leader, hebu imagine leader ambaye hazungumzi na nyinyi. Is that a successful leader? Lazima aweze kuzungumza. Anazungumza juu ya nini? Awambie, why are we forming Youth for Peace? The purpose of why you are coming together. The mission, what do we want to achieve? Lazima aseme, lazima ijulikane, ema kwa maandishi, hata kwa simu, ama kwa karatasi, yote ni communication. Okay? So, and also the vision, and life is all about communication. And you must be good in communication. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, was he good in communication or not? Very good. And that's why we find in the seerah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, even in the books of fiqh, they tell you Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kana what? Baligh jiddan. Eh? Ama sivyo? Yani alikuwa anawasilisha habari zake kwa njia nzuri sana. Alafu pia alikuwa maneno yake to the point. Kuna watu wengine story mingi, alafu Kumbe anataka kuambia kitu moja tu, anataka kukwambia I am coming for lunch. Anaanza story sijui ya Garissa, sijui ya wapi, then mwisho I'm coming home for lunch. Oria, si ungesema tu unataka kuja for lunch. Unaona, hii story yote ni ya nini? There are some people who are not good in communication. There are some people also they don't know how to break news. Mfano, amesikia mama yako amefariki. Mnakutana naye, Oria, mama ameshakufa. Is that the way to communicate? A good communicator who is wise atakuita, asalamu alaikum, alaikum salam, habari ya nyumbani nini, kuja tukae hapa tukunywe chai na nini. Alafu unaanza kumwambia unajua Mwenyezi Mungu ametuumba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu utaanza ni nini, hebu niambie, subiri, subiri, lazima uridhike na, ama sivyo? Huyu ni mtu ana hikma, ama sivyo? Lakini huko barabara huko na mwingine, waria wankushegi dagaiso wankushegi, mama yako wadamate khalas wadama, unaanguka khalas kisha unaua mwingine sasa hapa hivi. So even a good idea has to be communicated in the right way. For example, salah. You want to tell your brother it is time for salah. Ambia oria, jahannam, unaingia jahannam, mimi naenda kuswali. I have heard some people talk like that. Mwisho anamwambia enda, enda peke yako janna, mimi wacha niende jahannam. Hata Michael Jackson iko huko, Bob Marley iko huko, yote music yote iko huko, hakuna shida. Haya, wewe enda janna. The problem is al-hikma, hujui kuzungumza. Na kuna watu wengine akisimama hapa kuzungumza yote mnalala. Kweli ama si kweli? Yes, communication, you have to know how to communicate. So a good leader. Is he a good leader in communication? Does he communicate well? Yes, I heard him talking to you and I could see all of you very attentive. Eh? Weka tu tick. You're getting good ticks. Eh? Okay. Justice and compassion. Haq. Al-adala. Al-adala. Sio dhulm. Simba. Mnajua simba? Naitwaje kwa Kisomali? Libah. Alafu unajua fox nini? Wolf. Wolf anaitwaje? Hey, hapana, aidur. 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 Wolf. Alafu kuna fox. Fox anaitwaje kwa Kisomali? Huh? Dabo, whatever. Now, one day they went to hunt. Listen, degeso. Wameenda kuwinda, wakaua zebra moja, wakaua ile aule, inaitwa aule. Swara. Aule, eh? Aule. Aule. Ameua moja na wameua sungura. Sungura inaitwaje kwa Kisomali? Rabbit. Bakele tatu. Alafu sasa wamesema now it is time to eat. Simba sasa amenyamaza, anaangalia tu. Akasema, Orea, wolf, hebu gawanya hii nyama sasa tuone nani atakula nini. Wolf, mashallah, unajua amesema nini? Wewe ndio mkubwa unakula demeri, punda milia. Na wewe fox, wewe ni mdogo unakula sungura. Na mimi nakula swara. Simba amemtandika kofi, kichwa imetoka. Yaani katika hiyo nyama tatu, which is the best hapo? Si ni swara? Ametandikwa, amekufa. Sasa simba amenyamaza tena. Akaambia fox, taala, kuja hapa, gawanya hii nyama. Akamwambia, ya Libah, mkubwa wetu wewe Libah, wewe ndio leader wetu. Hii punda unakula breakfast, na hii swara unakula lunch, na ile sungura kidogo unakula sapa, yote ni yako. Akasema wewe uko na hikma kubwa sana, nani amekufundisha hiyo hikma? Akasema wakati kichwa ya wolf imetoka nimepata hiyo hikma. Hapa the lion alikuwa just, alikuwa anafanya adala ama hakuna adala? Alikuwa dhalim. Lakini adala katika Uislamu ni muhimu sana. Adala, Mwenyezi Mungu anasema hata mtu ambaye ni adui yako, katika Suratul Maida anatuambia wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu, fanya adala. Wazee wengine nyumbani hawafanyi adala, kweli ama si kweli? Na ndio siku hizi kina mama ukimwambia mimi nataka kulete bahyere nyumbani, mnakubali hiyo haraka? Mari oria bahyer maya wandide خلاص nimekataa hapa. Unamwambia iko sunna, umemaliza sunna yote, imebaki sunna peke yake oria. Kwa sababu ya nini? Wanaogopa nini? Adala hakuna, ama sivyo kina mama? Si ndio mnaogopa hiyo adala? Hakuna adala, ama sivyo?
Unaona mara nyingine Bahir ndio anaangaliwa vizuri ama Bahwe ndio anaangaliwa vizuri, lakini as a Muslim you have to do justice. A good leader is the one who is just, and also compassion, rahma, unahurumia wengine. Mimi nimesema mwende, I don't care, you must do this. Think about the people you are telling to do that. Hata nyumbani, watu wengine nyumbani hakuna adala hata ndani ya nyumba. Mama anapika chakula, anapatia watoto, anapatia mzee. Mzee hata hawezi kuja kuuliza, hoyo umeshakula ama bado? Anakula, anakula, sema khalas, wandarge, alhamdulillah. Hajui bibi yake kama hajakula ama hajakula. Is that a good leader? A good leader will ask, hoyo Fadhumo, have you eaten? Come and eat with me. That is adala. Haya, wengine ndani ya nyumba ni kama libah, simba. He's the leader in the house. Ukitaka kujua mzee uchoga, usiulize, angalia tu watoto wanakaa muoga muoga hivi, na mama anakaa muoga muoga, unajua libaha uchoga, sasa iko simba hapo, ama sivyo? Hiyo ni adala kweli ndani yake? Hakuna adala ndani yake. Ama mtu ambaye akifanya kazi na watu wengine siku zote anawadhulumu, huyo mtu sio kiongozi mzuri. Kwa hivyo uongozi mzuri ni mtu anafanya adala na anawahurumia wengine. Ar-Rasul hal kana rahimun bina au la? Kana yarhamu nnas. Aya inasema nini Sheikh? Kad jaakum bilmu'minina. Angalia sifa ya Mtume, bilmu'minina raufu rahim, ana huruma, anahurumia watu. Najaha liajli hadha. Lakini kama hujali, mtu kama Mobutu Sese Seko, some of you are not born. That guy alikuwa na manyumba France, Paris na nini, watu wake wanakufa na njaa. Mugabe here in Zimbabwe, the guy has a building iko na 25 bedrooms. Compound yake ni 40 acres, iko na lakes mbili, not swimming pool, lakes mbili ndani yake. Na watu wanakufa huko. Ukitaka mkate you need about 2000 ama 3000 ama 10,000 pesa za huko. Is that adala? Anahurumia watu wengine? Hahurumii. Ama in Philippines there was a lady who was called Imelda Marcos. By then I remember I was a student in the university. When he was deposed, amefanyiwa coup, katika nyumba ya yule mama kumepatikana almost 5,000 pairs of shoes. La haula wala quwwata illa billah. 5,000 pairs of shoe. Unavaa.